Wenyewe akapanda Namrudh kwenda kuonana na Mungu. Baada ya akapanda na wafalme wake na mapolisi wake masiku na masiku mpaka kufika juu. Mbingu iko juu tu, hata upande aje. Akawateremsha askari wake waliokuwa wanamchunga. Katika kuteremka, Mwenyezi Mungu akamwambia malaika anayelinda ardhi, akaiambia ardhi itikisike. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, ardhi ikatikisika, ule mnara ukaanguka, wakafa wote ila Namrudh. Mfalme hakufa. Mboga chungu hukawia ndani ya sufuria, haiendagi, haishaji mbio. Mfalme akateremka, akatangaza, akaandaa polisi yake, akaiambia jameni, vita, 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 wamekufa wenzetu. Karusha kombora moja bara. Askari wakaanza mazoezi, askari wake waliobakia nchi kavu, hey, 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 vita inakuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaagiza makomando kupambana na jeshi la mfalme Namrudh, makomando wa kikosi ambao wamesoma kutoka kwa Allah. Ni makomando gani Mungu alituma? Alikwenda kufungua kambi ya askari, sio makomando wa South Africa. Hapana jamani, alifungua makomando ambao ni mbu. Mbu lillahi junud, Mungu ana makomando wake. Mungu anaweza kuweka panya ikatembea hapa Johannesburg, inawatangazieni tu, ukifunga jicho, ukifunga macho jicho limekwenda, mnamalizika nyie wote. Mungu alileta kule kwetu ndombolo. Ndombolo mnaijua? Kakipita hapa kana kuachia zawadi. Hii kakipita kwenye jicho inakwenda. Mungu ameleta makomando hapa, kafirisi kadogo kakiingia mwilini ni ukimwi, binadamu anasagika kadogo tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akatuma makomando mbu. Dakika ndogo ulikuwa hauoni jua, yaani zimefunga juu ya hapa hapa juu, hauoni jua, ni kivuli tu ndio kiko. Na mbu huwezi kumpiga jiwe, mbu huwezi kumpiga risasi, mbu huwezi kumpiga mkuki wala mshale. Mbu zilikaa wanatizama, ziliongozwa na kiongozi anasema, Allah anasema tuvamia hao watu, wakavamiwa, ni kunyonywa damu, wote walianguka, wote walimalizika, askari wa Namrudhu. Akapana kucheza na Mungu, akabakia Namrudhu hai. Mwenyezi Mungu akaiambia mbu moja, kaikae kwenye ubongo, kaikae tu kwenye ubongo, ukae. Usichezi na maasi, anaweza kukulaza Mungu we miaka 20 ndani, watu wakakusahau, walishakuja kukuona walikuchoka, mwisho wanakuwa wanaandika mesaji, mbona mmenisahau? Walishachoka. Allah anaweza kukutuliza ndani. Tulizana umjue Mungu, tulizana umwabudu Mungu. Mungu alikaa humu ndani ya pua, wanasema miaka 7, anamkera mpaka waje wale vijakazi, anawambia pigeni mawe kukichwa, wanapiga mawe, damu inatoka. Anasema ndio nasikia usalama kidogo. Baada ya masaa tena mbu anaudhi ubongo tu, anaukera ubongo mpaka miaka 7 roho ya Namrudhi ikatoka duniani. Akakaa Sayyidina Ibrahim anatangaza la ilaha illa Allah. Katika kukaa kwake akamuoa mwanamke anaitwa Sara bila kuzaa. Akakaa na Sara bila kuzaa miaka. Baada ya kukaa na Sara bila kuzaa miaka, akamuomba Mwenyezi Mungu mtoto, akamuomba Mwenyezi Mungu mtoto. Hata manabii walikosa watoto. Na wakati mwingine katika kupata dua tugawe tahiyat, na wewe unakaa kama tahiyat, alafu mnasogeza magoti yanakamatana, mnaweka maji kwenye chombo kizuri katikati yenu, mnasoma wenye kujua wanaziati gharqa, wengine wanaweza kusoma alhamdu, mnaikariri, unaweza kusoma, tunataka kusoma alhamdu 300. Mwenyezi Mungu kupitia sura hii jalia tumbo letu uweze kuliwekea riziki ya kizazi. Hiyo ni njia ya kumuomba Mungu. Kisha yale maji.
Anakunywa mwanaume, anakunywa mwanamke, kisha unalaza tumbo, anakumwaia kwenye tumbo lako. Njia nyingine ni istighfar kwa Mungu. Unaweza mkakaa mke hapa na mume hapa, mnachukua tasbihi zenu, naambia Mungu tunakuomba msamaha, tupe watoto. Unafanya istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah kwa wingi. Inatokea. Yuko Msaudia mmoja aliandika kitabu chake, ametembea Uingereza na Marekani kutafuta mtoto, amekosa. Akamsikiliza shekhe yuko anatoa mawaidha, akamwambia Mungu anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, fanyeni istighfar sana, Mungu atakusameheni, yursilu samaa alaikum midrara, na atakuzawadieni zawadi. Akaanza kuwa anafanya istighfar na mke wake. Alikujaga akamwambia mke wake, mke, mimi nimepata dawa ya kupata mtoto. Mke akamwambia iko wapi? Akasema shekhe amesema tufanye istighfar kwa wingi, astaghfirullah sana sana kwa wingi, tutapata mtoto. Aliandika kitabu chake akasema mpaka hivi nina watoto watatu, namshukuru Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo usipiki kelele sana. Istighfar watoto ni kutizama, kumuuliza hata Mungu, Mungu ni sababu ipi? Pengine Mungu akakuonesha hata ndotoni, nenda hospitali, nenda pahala fulani. Inshallah zipo njia, mkielekezwa na mashehe mara nyingi zinaweza kusaidia kuwapata watoto. Kwa hivyo Nabii Ibrahimu alikuwa amekaa na mke wake, wakaja malaika wawili wanakwenda kuangamiza Sodomu na nini ile mji na Gomoro, kaumi Luti, kule kwa watu wa Luti. Wakapita pale, Nabiiullah Ibrahimu alikuwa anapenda wageni, akamwambia bwana, mimi nakuchinjieni kondoo. Wakamwambia hapana, sisi hatuli, sisi hatuli, sisi hatutokula kondoo hiyo bwana, sisi tunakula ikram, takrima ya zaidi ya kondoo. Akamwambia hata mngeniomba chochote chenye ninacho, chochote ninacho mngeniomba ningekupeni. Hili neno lichunge, hili neno lichunge, sawa? Hapa hapa pachunge, nitakufasiria napo. Akamwambia insha Allah, hata siku yoyote mtaniomba chochote nitawapeni. Hapa pachunge, nitapakufikishia kwenye kisa. Akawauliza mnakwenda wapi? Wakamwambia tunaenda kuangamiza watu wa Godoro, kama ni Godomo huko Sodoma, tunakwenda kuwaangamiza, tunakwenda kufungua mawe ya waangamize. Hao watu walikuwa na mambo ya ufirauni, mambo ya vitu vya kutembea, mambo ya kuingiliana nyuma. Na astaghfirullah, tumuombe Mungu. Hii ni haramu jamani, hii ni haramu. Wake ambao ni wake za watu, hivi ni haramu, wasijaribu wakina baba mambo kama hayo, mal'un. Hukumu ya Muislamu ni kufanya hayo, ni kuchimbiwa shimo, unazikwa kiasi hichi, unamwaiwa esanse, unawashwa moto na unapigwa mawe huko, unaungua na unapiga mawe mpaka roho kutoka. Hiyo imekatazwa katika dini. Wakina baba, kuna wakati wenda wazimu unakuja, wana shaitani analeta mambo ya sofa. Hapana hivyo vitu, hapana hivyo vitu jameni. Hata tumekuwa katika mataifa yanaendelea, hapana, ni sio kuendelea, ni kuharibikiwa. Hiyo ni haramu na haitakuwaga halali, na wamelaaniwa watu haya. Kwa hivyo tizama, hao watu walikwenda kuangamizwa kwa mawe yaliyotoka mbinguni, mawe yalitoka mbinguni kuangamiza. Kwa hivyo utaangamiza. Ndio wakamwambia tunakubashiria wewe Ibrahimu utazaaga. Ibrahimu akakaa na Sara. Baada ya kukaa na Sara miaka ikawa mingi, akalazimika kutoka naye Palestina, wakaelekea Egypt, wakahama kama mlivyohama na nyie. Walipofika Egypt, palikuwa mfalme mzinifu, kila pakiingia dada mpya anamtaka yeye, kila pakiingia dada mpya wale wasiletewa wanamwambia kumeingia dada mpya. Wakenda wakamwambia kumeingia mwingine mpya. Kuna watu wana ugonjwa wa hivyo hata kwa wanaume. Kwa hivyo yule mfalme akamwambia yuko nani? Sasa tumemwona na mwanaume, hatujui kama ni baba yake au kaka yake au mume wake, nendeni mniitie huyo mwanaume. Wakaenda wakamleta Ibrahimu, wakamuuliza umeingia na mwanamke, ni mke wako? Akamwambia hapana, ni dada yangu, ni dada yangu. Ah, basi namtaka, namtaka. Maana angekuwa kama ni mke huyu kwanza angeuawa, ili huyu mwanamke abakie na mfalme. Namtaka kesho saa kadha, saa 4. Akaja Abrahamu nyumbani, anaelewa kinachotaka kwenda kufanyiwa mke wake, akamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akampa kumtuliza, akamwambia acha aende huyo mwanamke. Sara akaamka, akaruhusiwa aende, anaitwa kwa mfalme. Akenda Sara mpaka kwa mfalme. Ukimjua Mungu kheri ipo. Alipofika kwa mfalme Utazini tena? Mkono umekuwa mrefu mpaka nje, utazini? Hawa wanaume Mungu angekuwa anawafanyia fanyia hivyo, zina ingepunguka kwa. Kiuleta tu mkono unakuwa mrefu mpaka nje, watu wanapita wanamuona, wanasema huyu jamaa amefumwa. Mkono ukawa mrefu. Alipomrudisha akamuuliza, wewe mama ni wa maajabu, mkono unakuwa mrefu kiasi hiki. Ule mama akamwambia, ameyafanya hayo Mungu, mimi ni mwanamke nisioguswa na hayo. Ule mfalme akamwogopa Sara. Baada ya kumwogopa akamwambia, we mama, nakuogopa tangu leo, nenda huko salama, hakuna tatizo, na zawadi nakupa. Akampa zawadi ya mtoto wa kike ambaye anaitwa Hajara. Sawa, tunakwenda vizuri sasa. Akaita kwa vile vijakazi, Hajara be, haya wewe utakwenda kuwa yaya wa Sara, nenda nenda uishi naye. Hajara akenda ni kuwa yaya wa Sara. Hapa unapata kwenye Hajara alipatikana sasa, sawa. Wakenda wakaishi. Hajara ni yaya, Sara ni mama kiroho wa nyumba, sawa, mama wa nyumba. Wakaishi, lakini mtoto hakuna. Mwisho Sara akasema, bwana, mimi naona huyu dada tumekaa naye, mchukue huyu muoe, mchukue, labda tukapata mtoto mwenzangu, hatuwezi kukaa hivi bila mtoto. Hii ndio sababu ya kuolewa Hajara kuwa mke wa pili. Hajara akaolewa ndani ya nyumba ya Abrahamu, pakawa mke original na mke yaya. Hapa mnajijua roho zenu sasa mnakuaga mnatigiti tano ile sawa sawa. Mungu alipoolewa huyu Hajara, Hajara akabeba mimba. Baada ya muda tu kama mwezi miezi miwili, Sara akabeba mimba. Tizama jibu la Mungu, wakabeba mimba wote wawili. Haya mimi na wanawake wengi Bujumbura yamekushatokea. Shatokea wallahi, mwingine anabeba mimba. Wakabeba mimba, akaanza kuzaa Hajara. Hajara akazaa mtoto wake akaitwa jina lake Ismaili. Baada ya muda mamkubwa naye akazaa mtoto wake akaitwa jina Ishaq. Ndoa watoto wamezaliwa kwa pamoja, wakawa watoto hivi wanacheza, lakini Ismaili mkubwa kidogo, ana mwezi miezi miwili hivyo anamzidi. Kwa hivyo wakicheza, baba kuna saa anakaa na watoto wake. Kwa hivyo katika kucheza, saa nyingine ule mdogo wa mama Kilo analia, mama Kilo sasa anatoka. Lakini Ibrahim, sinakwambia kama akili zako haziko sawa. Kwani wewe uone kama mtoto analia, umekalia tu. Kwa hiyo shenzi ya mguu yako umekalia tu, uone kama inanidhuria mtoto. Lugha zenu mnazijua. Lugha zenu zinaweza ni hatari. Tuwakute sokoni wawili, mumeamua kufungua hapa, mnaelewa? Kwa hivyo ikawa matatizo. Siku moja akatoka Sara akamkuta mtoto wa Hajara ndo Ibrahim kabeba, alafu wa kwake yuko muuchafu kidogo. Ndo siku nilipanda, alimchambua mume, alimchambua mume, alimuanika, hakumuanua. Katika sunna ya dini, katika sunna wa kina mama, sunna hapa napata faida, kuanikana ni kawaida, si ndio? Kutukanana kina mama kutukanana ni kawaida, lakini dini ya Uislamu imesema mkitukanana msameheane, mkianikana muanuane, mchambe mwenzio sawa sawa. Ukimaliza kumchamba elewana naye. Hii ndio nafsi ya Uislamu. Siku tatu zisizidi haujazungumza. Na Uislamu unawapenda watu wenye kumwambia mtu ukweli. Bwana, nitakwambia ukweli, nitakwambia ni hivyo, nimeisha kupa, unavimbana shavu. Kesho asubuhi nitaamkia kwako, nilikwambia usiwe unavimbana, yangu yameisha, tuelewane, lakini nitakuwa nakwambia. Hizi nafsi zibakie. Utamkuta amevimba na kumwalika na kupasuka. Mwambie mtizame, hautamzika. Nipe kwanza uji ninywe. Nipe kwanza uji ninywe. Hawa watu ni watu wazuri duniani sana. Nipe uji na nitakunywa, na kesho kile tabia yako mbaya tutaanikana, Sharti nikuchagulie mimi, ni neno tu katika utani. Akaenda akamchagulia mwanamke akaoa. Walivyokuwa wanaishi, wallahi kuna watu wamezawadiwa zawadi, na hii kwa wenyewe wanachangia mume kama wapo, kwa kweli wasiweki uadui wowote. Dunia ni muda mfupi wa kuishi, na kesho tutakuwa akhera, tunaelekea kwa Mungu. Kama yamekwisha tokea yapokee hivyo, kama hayajatokea basi ndio kana mume wako mmoja. Sara akamwambia Abrahamu, ondoka, nenda na mke wako mbali. Lakini tu ni vizuri katika mafunzo ya Waislamu, ukiwa na wake wawili uwaweke nyumba tofauti, usiwaweke nyumba moja. Haya ni mafunzo ya dini ya Uislamu. Akaondoka. Namalizia kisa kwa kuwa imeanza kuja makulati, twende vizuri sawa. Namalizia kisa, naruka kidogo na kwenda mbio. Akaondoka Hajara na baba yetu wa imani Ibrahimu, wakatoka mji wa Masri. Ibrahimu akamwambia Hajara, twende na mtoto wao Ismaili. Wakaanza safari ya kilomita karibu 3000. Hawajui wanakwenda wapi, kwenye walielekea. Wasimama kidogo, wasimame mnione, Mwalimu Abdi John, Mwalimu Abdi John, sawa. Kwenye walielekea, wanaelekea, wakashtuka, wamefika pale alipoacha jiwe baba yetu Adam, sawa, anatoka mbinguni pale ndo kwenye walifika wakakaa, akamjengea. Na hapo sio pengine, ndio pale kwenye pako Alkaaba leo, Alkaaba pale kwenye Waislamu wanatazama, ndio kwenye lile jiwe lile wanaita Hajar al-Aswad, jiwe leusi. Alipofika pale pako wazi, akamwambia mke wake, wakakaa siku, baadaye akamjengea kanyumba kamiti, akamwambia mke wangu, mimi Mungu, mimi nakuacha hapa, mimi nakwenda narudi kwa mke wangu. Hajar akamuuliza, Mungu ndo amekwambia hivyo? Akasema Mungu ndo ameniambia nifanye hivyo. Akasema basi nakuachia Mungu. Akaondoka Ibrahimu akamwacha sehemu hakuna maji, hakuna chochote, hakuna mtu, ni porini, jangwani. Akamwambia nakwenda na kuachia Mungu. Akaondoka akarudia Egypt. Aliporudia Egypt kwa miaka, Hajara akabaki pale, chakula ikaisha, maji yakaisha, nafsi ya mtoto inataka kutoka. Mwanamke peke yake akaona nifanye nini nini? Akasikia sehemu kuna sauti kama watu wanasema, akenda hapo alipokwenda ni Swafa, kwenye mlima wa Swafa ni karibu kidogo. Alipopanda pale akasikia sauti, labda nimezisikia vibaya, labda ziko kule chini. Akasikiliza sauti, akateremka kule Marwa. Alipofika Marwa akasikia, mimi nazisikia kule juu. Akarudi tena kupanda, zile sauti zikamcheza turu saba. Alipochoka amefika Marwa, akasema acha kwanza nitizame kule kwenye mtoto wangu yupo. Alipotizama akaona ndege nyingi juu. Mtoto wangu na ndege. Akaja anakimbia. Alipofika pale akakuta zile ndege kumbe zina shida ya maji. Chini ya miguu ya ule mtoto huko kunatoka maji ambayo leo ndio yanaitwa maji ya Zamzamu. Si ndio? Akakaa akakuta pembeni ya mtoto kuna chakula, ndio akakaa akala kile chakula, akamnywisha mtoto maji, akayaziwia yale maji. Kama angeyaacha yangetokea kuwa bahari kuu, osea. Akayaziwia yakabakia kuwa chemchemu ya kutoka chini ambayo ni Zamzam. Naruka tena, akaishi na mwanaye, pakaja wapita njia. Walipokuja wapita njia wakaona ndege. Zamani alama ya ndege ilikuwa inaonyesha kuna maji ile sehemu. Wale wasafiri wakasema pale kuna maji, twende tukatizama. Na mangamia yao wakaenda pale kutizama, wakakuta maji. Wakamkuta ule mama na mtoto, wakamuuliza, we kwa nini uko hapa? Akawaeleza, wakamwomba ruhusa, wakamwambia unaweza kutukubalia tuhamie hapa? Hapa pamepatikana maji, ili taifa letu hakuna maji, tuje tuishi karibu ya hapa. Ndio akawaambia njooni. Ndio wakenda wakahamisha mafamilia, wakaanza kujenga sehemu ile. Unaona alichokiandaa Mungu, unakiona alichokiandaa Mungu. Watu waje hapa kulinda hii sehemu, kuna siku itakuwa sehemu takatifu.
Baada ya hapo alikwenda Abrahamu. Baada